Baraka Harrison Mpenja, mmoja ya watu mashuhuri katika tasnia ya sports commentator. Mtangazaji huyu ambaye amejichukulia umaarufu toka miaka ya 2019 mpaka 2023. Hivi sasa sports commentator huyo hatumuoni, lakini leo maswali na majibu yote yanapatikana hapa. Kikubwa zaidi na kusihi wewe ambaye bado huja subscribe uweze kusubscribe ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wanapata taarifa kemkemu za kimichezo na makala kama haya. Baraka Harrison Mpenja, mtoto wa tatu kutoka katika tasnia ya uandishi wa habari, akitokea katika kiwanda cha burudani Azam Media. Baraka Harrison Mpenja amejipatia umaarufu mkubwa hivi sasa nchini Tanzania, lakini watu wengi hivi karibuni wamejiuliza Baraka Harrison Mpenja yuko wapi? Kwa sababu baadhi ya mechi, mfano dabi ya Kariakoo, hakuwepo Baraka Harrison Mpenja. Lakini tukumbuke zaidi, Baraka Harrison Mpenja amejipatia umaarufu kutokana na maneno ambayo amekuwa akiyasema katika baadhi ya matukio ya mechi kubwa na zile ndogo, katika vitu ambavyo vimempa umaarufu mkubwa katika mechi za Simba na Yanga. Je, wewe unakumbuka tukio gani ambalo Baraka Harrison Mpenja alikufurahisha ama kukukela ama likupa msisimko zaidi katika tasnia yake ya utangazaji? Hakika huyu ni kipenzi cha watu na kweli aliupiga mwingi kama Lionel Messi alivyoupiga mwingi, basi Baraka Harrison Mpenja yeye alijipakulia minyama na kuupiga mwingi kabisa. Baraka Harrison Mpenja amejipatia umaarufu mkubwa na kutoa baadhi ya majina kwenda kwa viongozi wa soka na baadhi ya nyota wa mchezo huo wa soka. Hivi karibuni mtu kama Willy Somba Onana yeye aliweza kumpachika jina la Somba Somba. Hiyo ni moja ya tabia ya Baraka Harrison Mpenja kupatia watu majina. Mfano wa beki wa zamani wa klabu ya Simba Sports anaitwa Joash Onyango, lakini yeye aliweza kumuita The Iron. Hayo ni baadhi ya majina ambayo ameyatunga Baraka Harrison Mpenja kwenda kwa wachezaji. Hakika bwana huyu anaujua kweli na anajua kucheza na maiki za Azam Media, na kweli ameupiga mwingi katika michezo mbalimbali. Mara ya mwisho kumsikia akitangaza kama sports commentator wa zamu ni katika mechi ya Simba dhidi ya National El Ahly iliyokuwa katika mashindano ya African Football League, ambayo mashindano hayo yalifanyika jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakika Baraka Harrison Mpenja ameupiga mwingi. Bwana, unakumbuka nini kutoka kwa mwamba huyu Baraka Harrison Mpenja katika matukio yake ya utangazaji wa soka? Chochote lolote, basi usisite kuacha komenti yako. Asante.